Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania na Misri zimekubaliana kukuza ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya kibiashara na kiuchumi pamoja na kutumia rasilimali za nchi hizo kwa manufaa ya nchi hizo mbili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya mazungumzo kati yake na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri, Rais Dr. John Magufuli amesema wamekubaliana kuboresha sekta ya kilimo, afya, ulinzi, viwanda na biashara. Kwa taarifa zaidi tuungane na waandishi wetu Levina Kateule na Doreen Mlai.
Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri anakanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kwake kuiongoza nchi hiyo mwaka 2014. Heshima zote za kiserikali zinazingatiwa kwa Rais al-Sisi. Vikundi mbalimbali havikuwa nyuma kutoa burudani licha ya mvua zilizokuwa zikinyesha. Mara baada ya mapokezi hayo, msafara ukaelekea Ikulu ya Dar es Salaam na mwenzangu huko ni Doreen Mlai, ninaungana naye.
Asante Levina Kateule. Vya ndege vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi sasa Rais Dr. John Magufuli pamoja na mgeni wake Rais Abdel Fattah al-Sisi wanawasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam.
إن مصر وتنزانيا تنظران نحو المستقبل بثقة وتفاؤل لتلبية تطلعات شعبيهما نحو تحقيق التنمية الشاملة والمستدامة.
Kwamba sasa tukuze biashara kati ya nchi hizi mbili. Tumezungumza kwa mfano, Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi, na nchi ya Misri inahitaji nyama. Tumekubaliana pia kuendeleza katika masuala ya kilimo, ikiwepo masuala ya irrigation ambayo ndiyo yameiendeleza taifa la Misri tangia miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo wameamua hiyo teknolojia kushirikiana na Tanzania katika masuala hayo. Tumekubaliana pia kushirikiana katika masuala ya afya. Wamekuwa wakitusaidia kwa baadhi ya wataalamu na vifaa katika hospitali ya Dar es Salaam Muhimbili pamoja na hospitali za Zanzibar. Sasa wameamua kupanua zaidi huo wigo, na sasa wameamua wataongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha hospitali ya Muhimbili iwe inafanya operation ya figo pamoja na masuala mengine ambayo ni muhimu kabla haijafika mwaka 2020.
Baada ya Rais Dr. John Magufuli na mgeni wake Rais Abdel Fattah el-Sisi wa Misri kuzungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi huu, nimezungumza na baadhi ya mawaziri kujua faida atakazopata kutokana na uwekezaji ambao utafanywa na nchi ya Misri hapa Tanzania.
Pamoja na mambo mengi yaliyoko nchini kwao, lakini wao kila mwaka wanapokea zaidi ya watalii milioni 10, na kama unavyojua watalii wengi ambao sisi tumepokea kwenye mwaka mmoja ni 1,280,000 hivi.
Alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba zaidi ya 80% ya dawa tunanunua nje ya nchi, na tunaponunua dawa nje ya nchi maana yake tunatumia fedha zetu za kigeni. Kama una shilingi labda bilioni 100 inabidi uzichenji uziweke kwenye dola, maana yake unapoteza hela.
Habari njema kwetu sisi kwa sababu tunayo mifugo mingi ambayo uvunaji wake hauko mkubwa sana. Kwa hivyo tunapopata mwekezaji au nchi ambayo iko tayari kuja kuwekeza katika viwanda vya uchakataji nyama, sisi tunasema hii ni habari njema kwa sababu mifugo yetu itapata soko, tutazalisha ajira, lakini tutaingiza fedha kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya maendeleo mbalimbali.
Sasa kwa ziara hii aliyokuja leo ameonyesha nia ambayo mimi naona inaweza kutufikisha mwafaka ili tukubaliane tuweze kusaini mkataba mmoja ili tuwe na chombo kimoja ambacho ni cha kisheria kitakachosimamia matumizi endelevu ya mto Nile.
Ugeni huu wa Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri umeleta faraja katika sekta mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo na afya, pamoja na mambo mengine. Pia hii ni ziara ya kwanza kwa rais huyu hapa nchini. Nikiripoti kutoka viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam.